All right, welcome again to another tutorial of the topic complex numbers. So in the previous tutorial tumesoma how to add, subtract, multiply and divide complex numbers. In general, you can call that manipulation of complex numbers. So this tutorial is like kama nataka kunogesha hivi hizo operations on complex numbers. So what I want to say is I is the square root of negative 1. So I squared, if I square both sides, is negative 1. So hii imaginary number I, it obeys all rules of algebra. Ona, nikitaka I cube, maana itakuwa ni I squared times I. Maanake ni negative 1 times I. Maanake ni negative I. Nikitaka I power 4, maanake itakuwa ni I squared times I squared, ambayo itakuwa ni sawa negative 1 times negative 1, ambayo sawa na positive 1. Nikitaka I power 5, maanake itakuwa ni I power 4 times I. Hii itakuwa ni sawa na 1 times I, kwa hiyo itakuwa ni 1, itakuwa ni I. So hivyo hivyo. Kitu kingine now, if two complex numbers are equal, let's say a plus bi ni sawa na c plus di, then the real part of this complex number is equal to the real part of this complex number, and the imaginary part of the complex number a plus bi is equal to the imaginary part of this other complex number c plus di. Let's do two simple examples here. Look at this, it says 2 plus I power 4 minus 2 minus I power 4. So this is the same as you say 2 plus I squared alafu squared tena. So 2 times 2 inakuwa 4 minus 2 minus I squared alafu squared tena. So a difference of 2 squared, a squared minus b squared ni sawa na a minus b times a plus b. Kwa hiyo hii sasa itakuwa ni 2 plus I squared minus 2 minus I, 2 minus I squared. Hii ndo kama a minus b times 2 plus I squared jumlisha 2 minus I squared. Yeah, so hii sasa 2 plus I squared, ukitaka ui expand itakuwa ni 2 squared jumlisha 2 times 2 times I alafu jumlisha I squared, ambayo ni sawa na 4 plus 4i, I squared tusema ni negative 1, kwa hiyo ambayo ni sawa na 3 plus 4i. So huyu ni 2 plus I squared, wakati 2 minus I squared itakuwa ni sawa na 2 squared minus 2 times 2 times I plus hii ni negative I squared. So itakuwa ni sawa na 4 minus 4i alafu minus 1. So negative I squared ni sawa na I squared. I squared sawa negative 1. So itakuwa ni 3 minus 4i. Kwa hiyo sasa hii hapa, by the way, kwanza na hii I simplify them like this. Hii is another difference of 2 square, ni 2 plus I squared minus 2 minus I squared. Kwa hiyo tutasema 2 plus I minus 2 minus I times 2 plus I plus 2 minus I. So times with this one now, hii 2 plus I squared tusema ni 3 plus 4i. Kwa hiyo jumlisha hii ni 3 minus 4i hivyo. Hii 2 minus I squared ni 3 minus 4i. So hapa nao nikichukua 2 minus 2 napata 0, I minus negative I ni I plus I. Kwa hapa nitapata 2i times hapa 2 plus 2 ni 4, alafu I minus I ni 0. Alafu hapa huyu na huyu anakufa, tunabaki na 6. So ukichukua 2 times 4 unapata 8, 8 times 6 unapata 48, na ile I inakuwa ni 48i. So this is the simplification ya huyu 48i. Hii hapa jibu. This is the first example. Let's do another example.
Hii hapa ni example 2, anasema write the square root of 3 plus 4i in the form of a plus bi. So I'm going to square both side. Square huku, square huku. Hapa nitabaki tu na 3 plus 4i. Huku sasa nitabaki na a square jumlisha 2a times bi. Alafu jumlisha bi square if I expand upande wa huku. So this is 3 plus 4i. Hii itakuwa ni a squared. I squared negative 1, b square ni b square. Kwa hiyo negative 1 times b square ni negative b squared. So jumlisha 2abi. So compare now, compare the kwa sababu tulisema ukiwa na a plus bi ni sawa na c plus di, maanake a sawa na c na b sawa na nini? Na d. So hapa sasa 3 itakuwa sawa na a square minus b squared. Kwa hiyo a square minus b square ni 3. Alafu 4 itakuwa sawa na 2ab. So solve this one now simultaneously kwa sababu ni two equations, two unknowns. You see a itakuwa ni sawa na 2 over b. Kwa hiyo 2 over b squared, maana a squared minus b squared ni sawa na 3. So ukisimplify hii inakuwa ni 4 minus b power 4 sasa na 3b squared hivyo. Okay? So let's find b hapo. Kwanza iweke kama quadratic, itakuwa ni b power 4 jumlisha 3b squared minus 4 sasa na 0. So let's find b hapo. Kwa hiyo ni b power 4 jumlisha 3b squared minus 4 sasa na 0. So hii unaweza kusema sana b power 4 jumlisha, I mean minus b squared plus 4b squared minus 4 sana 0. Yeah, kwa hiyo negative b square plus 4b square napata hii 3b squared. Toa nje b squared hapa napata b squared minus 1. Toa nje 4 hapa napata b squared minus 1. So hii b squared minus 1 is common, factor out. Hivyo. Kwa hiyo b squared minus 1 sasa na 0 or b square plus 4 sana na 0. Kwa hiyo b square sana 1. Kwa hiyo b ni sana plus or minus 1. Wakati huku b square sana negative 4. Kwa hiyo b itakuwa ni sawa na the square root of negative 4 ambayo ni plus or minus 2i. Yeah, so remember now tusema a ni sana b over 2. So for b is equal to positive 1, a itakuwa ni nini? A itakuwa ni so b over 2, samani 2 over b. 2 over b, ngoja nikuonyeshe hii hapa. A is equal to 2 over b. So b ikiwa positive 1, a ni 2 over 1. Kwa hiyo hapa ni 2 over b anyways. Kwa hiyo a itakuwa ni nini? 2. Kwa hiyo sasa a plus bi, si ndio? Maanake ni a ni 2, b ni 1. Kwa hiyo 2 plus i. Okay. Hii kwa hiyo ni jibu la kwanza hili. So for b ni sasa negative 1, a tusema ni 2 over b. Kwa hiyo a itakuwa ni 2 over negative 1, a itakuwa ni negative 2. Kwa hiyo a ni negative 2 jumlisha b ni negative 1. Kwa hiyo negative 1 times i tunapata negative i. Kwa hiyo itakuwa ni negative 2 minus i. Hii ni jibu lingine hii. And then for b, b tuseme ni sawa na nini? Na positive 2i. Kwa hiyo a sasa ni 2 over b, kwa hiyo ni 2 over 2i. Kwa hiyo a itakuwa ni 1 over i times by I over i. Tunapata ni I over I squared. Lakini I squared negative 1, kwa hiyo ni I over negative 1. Kwa hiyo itakuwa ni negative I. So when b is equal to 2i, a is equal to negative i. Kwa hiyo hapa ni a plus bi, si ndio? Kwa hiyo a ni negative I jumlisha b ni 2i times I. So 2i times I tunapata ni 2i squared. Lakini I squared negative 1, kwa hiyo inakuwa negative I minus 2, ambayo inafanana tu na inafanana hii huku, si ndio? Negative 2 minus I. So the final one is when b is negative 2i. Let's do for that one. Yeah, so b tumesema ni negative 2i sasa hivi. A itakuwa ni 2 over b, kwa hiyo ni 2 over negative 2i. Kwa hiyo a ni negative 1 over I Times I times I. Kwa huku juu tuna so na times na I juu na chini, lengo ni kueliminate I huku chini. Ni kama vile na rationalize, ila hii sio radical, kwa hiyo huwezi ita rationalize. Kwa hiyo inakuwa ni negative I over I squared, ambayo ni sasa na nini? Negative I over I squared negative 1. Kwa hiyo jumla ni jibu ni positive I. So A plus bi, si ndio? A ni positive I, B ni negative 2i, zidisha I. So utapata I minus 2i squared, lakini I squared negative 1, kwa hiyo ni 1 minus 2 times negative 1, kwa hiyo ni samani hapa ni I minus 2 times negative 1, kwa hiyo I plus 2. Hii hapa ndio inakuwa jibu ambayo sana hii. So huyu ni sana huyu na huyu ni sana huyu. So technically majibu yako mawili ni huyu na huyu. So the answer is 2 plus I na negative 2 minus I, ambayo negative 2 minus I ni sawa tu na useme negative toa nje 2 plus I. So the answer unaweza kusema ni plus or minus 2 plus I. Yeah, so alikuwa anasema huyu hapa muandike in this form, kwa hiyo ndo anakuwa hivyo plus or minus 2 plus I. Hii ndo jibu. Muandike in the form a plus bi. Kwa hiyo jibu ndo hili. So let me say see you in the next tutorial. Kwa tume add, tume subtract, tume multiply, tume divide complex numbers. See you in the next tutorial.